Ili kiendelee kutujenga mwili na roho. Hebu studio walete wale vijana wa show fupi ile, walete vijana wale watupe show fupi burudani, wakati tunajiandaa kuelekea kwenye chakula. Unaona,
Amen, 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 amen.
asante studio. Studio, wakati baba anatoa shukurani, hebu wale ambao walishiriki kwenye kanisa lile la Malingoti lile, sio mchezo. Ile kanisa ilikuwa hata ije mvua ya vipi, mafuriko ya vipi, yanaingia upande huku yanatokea upande wa huku, raha kweli kama safina.
Yanatokea.
Hebu waje wale, waje wale, waje hapa wale ambao walipambana.
Hebu waje hapa. Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ulikuwepo?
Hebu walete.
Njoni, njoni, njoni bwana. Wale waliowahi kuswali lile kanisa lile la Malingoti lile, waje, waje, waje bwana, waje namna hiyo. Asante, asante studio, asante studio.
Jamani, amina. Najua malaika wa njaa anaanza kuleta fujo kwa tumbo, si ndio? Lakini naomba afanye fujo ili chakula kiwe kitamu, si ndio eh? So unajuaga ukiwa na njaa unatamani kula chakula chochote. Amen. Jamani, wakati natoa shukurani naomba mfuatilie. Sioni meza hapo ya nani hii. Naamini kabisa kwamba mmeacha mbegu njema kwa hawa wenzenu ambao wanaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini niwaombe ninyi ambao mmebaki katika masuala ya uongozi ni kujifunza. Najua kabisa mna mambo ya kujifunza katikati ya wenzenu ambao wanaondoka. Amen. Na nipende tu kuwaasa tu kwamba kitu kizuri ni mshikamano, upendo. Katika hivyo mtafanikiwa hata katika zile ndoto zenu ambazo Mungu ameweka ndani yenu. Kwa hiyo niwashukuru sana mabinti zangu, na tutaendelea kuwaombea na Mungu azidi kuwapa baraka na mfanye vizuri kwenye mtihani ambao uko mbele yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaamini kwamba kwenye ibada ya kesho tutakuwa pamoja kufanya hayo maombi pamoja na kuwaombea viongozi ambao wanashika nafasi yenu kwa kipindi ambacho nyie mnaondoka. Lakini pia niwashukuru wanafunzi wote wa CASFETA ambao kwa namna moja ama nyingine mmeweza kufanikisha sherehe hii. Mungu awabariki sana. Niwashukuru waumini wote wa kanisa la Calvary ambao mmejitoa kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Tumekuwa na mambo mengi sana kama kanisa, lakini mliposikia swala la watoto wenu hawa hamkusita kufanya kitu kwa ajili yao. Naamini kwamba wamefarijika katika upendo ambao mmeonyesha kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa moyo ambao mmejitoa na Mungu wa mbinguni awabariki. Nikushukuru pia mwalimu kwa kutenga muda wako kuja pamoja na hao watoto, na shukuru pia kwa moyo wako mzuri wa kujitoa kwa ajili yao. Hakika wananieleza sifa zako. Endelea kuwa na moyo huo huo kwa ajili ya kuweza kuwashikilia hawa na watoto na kila kitu kitakuwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Lakini pia mwisho kabisa nimshukuru MC, rafiki yangu, kaka yangu, amenizidi umri. Kipindi tuko wadogo wanapenda sana kutupiga makonzi nini, Kipindi ambacho hata Makanya haijajaliwa kuwa na saluni, ndio alikuwa anatunyoa kinyozi wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Acha nikuambie ukuwepo. Sawa eh? Haukuwepo. Kwa hiyo namshukuru sana yani nimempigia simu ya haraka naye akaitikia. Naamini tu kwamba aliitikia kwa sababu alikumbuka wapi ambapo tumetoka. Angekuwa ni mtu mwingine asingeweza kuitikia kitu kama hichi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana MC.
Asante.
Karibu sana Calvary, na yajayo yanafurahisha.
Asante sana. Amina.
Amina.
Makofi mengi.
Jamani, chakula kimefika, nishukuru kwa ajili ya chakula au hakipo? Sije nikaombea kiko njiani mtu anajikwaa huko. Vishafika eh? Sawa sawa jamani. Amina. Tufumbe macho tukibariki chakula chetu. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye unayetupa chakula cha kila siku. Tunakipokea kwa shukurani, ukakibariki na kukitakasa kikapate kujenga miili yetu. Mbariki kila atakayekitumia, ikawe afya njema. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amina. Makofi mengi na vigelegele Bwana. Asante. Asante sana mtumishi. Mtumishi amenikumbusha kipindi hicho tunanyoa, ulikuwa unatumia kitana, kile kitana unakiweka kijiwembe. Alafu unanyoa kwa kutumia kitana na wembe. Hakuna mashine kipindi kile kutumia na mkasi. Nilikuwa ninanyoa sana, nilikuwa maarufu sana Makanya kwa kunyoa. Lakini nilikuwa napata changamoto sana. Wengi walikuwa wanachawa kichwani. Zamani tuliishi na chawa sana. Wale chawa walikuwa wanapamba nywele hizi. Kulikuwa na mayai, kunakuwa na mayai. Wewe mayai yao unajua haya mayai ya chipsi. Sisi tulikuwa tunatembea na mayai ya chawa kichwani. Lakini kuna mayai pia kwenye mapindo ya nguo hivi. Mtumishi umenikumbusha mbali. Hata wewe mtumishi ulikuwa na chawa eh. Hey, hebu makofi mengi bwana eh. Yaani hakuna ambaye kipindi hicho alikuwa hana chawa. Hata chawa mtu yule anayeng'ang'ania bosi. Tulikuwa na chawa kweli. Kwa kichwani weusi, kwa kwenye nguo weupe, mtihani. Mkiwa shuleni hivi mmesimama, wale wa kichwani wale hawapendi jua, wanaanza kudondoka huko. Tulikuwa na rafiki yetu mmoja anaitwa Parakash, walikuwa Wahindi. Sasa mimi nilikuwa namvizia, nazitoa mimi kichwani, na mimi nasema ili nalolitenda muweke na mimi chawa naye ang'atwe. Lakini chawa bwana alikuwa akai sehemu safi bwana. Wana nao wanadondoka wanaondoka. Asante studio, niombe kwa nafasi hii na mimi pia nikushukuru, lakini washukuru wote. Nishukuru yani mtu mmoja mmoja pia namshukuru, na nyinyi kama kundi nawashukuru. Nashukuru sana shule, asante sana mwalimu, asante sana mchungaji. Tuko pamoja yani. Tuko pamoja. Napenda sana huduma yenu ya kanisa. Asubuhi huwaga nazima kila kitu nasikiliza asubuhi ile nasikiliza maombi. Asante sana kameramani, sauti yako huwa naifahamu, najua leo ni wewe leo. Asante. Niombe sasa baba mtumishi ukiongozana na mama mtumishi takuwa wa kwanza kutufungulia kazoezi haka ka chakula, alikadhalika watumishi wengine wa kanisa. Baada ya hapo wahitimu wangu watakuja nyuma, form 5 wale ambao ni viongozi wa taasisi yenu ile, viongozi wa jawa wa. Hivyo studio, naomba taratibu utupeleke kwenye chakula. Tukimaliza kula tutaendelea na burudani. Bwana. Asante. Studio, mpeleke mtumishi. Mama mtumishi, njoo mchukue huyu mbaba huyo. Bwana. Bwana, namna hiyo. Studio, peleke kwenye chakula. Wakati huo watumishi wengine wale wa kanisa tuongozane. Mwalimu tuongozane. Walimu tuongozane. Katibu tuongozane. Nyuma kabisa wanakuja wahitimu. Wahitimu twendeni bwana. Wahitimu twendeni. Utukufu na umeona mbeni Mungu. Utukufu na Twende twende namna hiyo.
Tetemekeni mbele zake. Yeye aliyempiga Farao akapigwa kuliko.
Twende twende kwenye chakula namna hiyo. Twendeni Bwana.
Hey, aigawanya bahari ya Shamu ikawa njia.
Twendeni namna hiyo. Twende twende namna hiyo.
Ni wana wa Mungu. Mwabudu Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake.
Twendeni namna hiyo Bwana.
Ametamalaki huku Ay, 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 ay,
Twende twende namna hiyo. Twende twende namna hiyo.
ay. Litajeni jina la Mungu wetu, mwambie shetani na jeshi lake. Litajeni jina la Mungu wetu, mwambie shetani na jeshi lake.
Chakula kipo cha kutosha. Chakula kipo cha kutosha. Wekewe chakula ushibe na umalize.
Simama, hey, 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 abudu, mama, tazama, tazama, kumbe wewe simama, simama, hey, hey, abudu, mama, tazama, tazama, ay, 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 ay.
Unaona? Wapi mama mtumishi? Wapi mama Samu? Mama Samu ulipo? Twende twende namna hiyo. Twende twende namna hiyo.